Niwaambie ndugu zangu, kiti hiki cha usemaji wa klabu ya Simba ambacho kwa sasa nimekalia hapa, sitakaa nacho milele, na hakutakuwa na mtu atakayekalia kiti cha usemaji au nafasi yoyote kwenye klabu ya Simba au klabu yoyote atakayokaa nayo milele, aidha kwa kufa au kwa kuondoka. Lazima kuna siku ukiachie. Ndio nature hiyo, ndio uhalisia huo. Kwa hiyo ukiniuliza mitandaoni kuna maneno maneno, mimi nina tabu moja. Jambo linaandikwa mitandaoni, source sio Simba, lakini unatakiwa Simba ndio tu clarify, tulitolee maelezo. Mimi nadhani kwa sasa ibaki kwamba msemaji wa Simba ni Haji Manara. Kwa sasa msemaji wa Simba ni Haji Manara, na kama itatokea vinginevyo ndio nature ya kazi, lakini so far msemaji wa Simba ni mimi, na hakuna matatizo yoyote katika uongozi wa Simba, wala sijaambiwa kuna tatizo lolote. Maana jana kuna mahali nime posti fulani nimesoma na nikasoma comments mpaka nikaogopa, yaani wanahisi kama vile hapana. Lakini niwaambie la mwisho katika swali lako, Simba hii ni kubwa kuliko mtu yoyote yule. Yaani hata kama siku ikitokea sipo katika nafasi yangu, basi ibaki kuwa Simba ni kubwa kuliko Haji, kuliko mtu yoyote. Naweza nikawa nafanya vizuri sana katika eneo fulani, lakini hiyo haimaanishi kwamba nitakaa milele katika nafasi hiyo. Hakuna uhalali huo. Kwa hiyo ikibidi kwamba siku nitakaondoka, basi atakayekuwepo apewe support full, apewe ushirikiano na wana Simba wote, kwa sababu Simba sio mali ya mtu mmoja, sio mali ya Haji Manara, wala sio mali ya Crescentius Magori, wala sio mali ya mtu yoyote. Kwa hiyo iko siku nitatoka, sitakaa milele. Na hili nilisema miaka yote nalirudia. Hizi nafasi unakabidhiwa tu dhamana, baadaye unaifanya vile Mungu alivyokujalia, baadaye unawapisha wenzio, wanapokea hiyo kijiti, wanakwenda nacho mbele. Lakini kwa hivi sasa msemaji wa Simba ni Haji Sunday Ramadhani Manara. Period.